Ligi itaendeshwa kwa kutumia kituo kimoja kwa kucheza mechi zote za ligi ya Zanzibar zilizobaki ili kuweza kuepusha timu kusafiri, tukizingatia hasa hali ya maradhi na pia kwa njia nyingine pia kupunguza baadhi ya gharama. Lakini zaidi tulichozingatia hapa ni kwamba ligi ichezwe kituo kimoja ili kupunguza suala la maambukizi, watu kuweza kusafiri baina ya upande mmoja kwenda upande mwingine, au timu nyingi kusafiri kwa pamoja kwenda sehemu moja na kurudi. Kwa hivyo maamuzi ambayo yalikuwa yametoka mwongozo huu ni kwamba ligi itachezwa katika kituo kimoja. Kituo kitachotumika ni kituo cha Unguja. Kwa nini tutatumia Unguja? Tutatumia kituo cha Unguja kwa vile kituo cha Unguja kina viwanja vya kutosha, ambapo tuna viwanja vitatu kama mnavyofahamu, na pia vile vile idadi ya timu, ukizichukua timu ambazo zipo Unguja na timu ambazo ziko Pemba, timu za Unguja ziko 11, timu za Pemba ziko 5. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuzisafirisha timu 5 kuliko kusafirisha timu 11, ambapo inaweza ikawa kidogo katika hali ya kueneza maambukizi inaweza ikawa kubwa. Utapochukua timu 5, maana utachukua labda watu 150. Utapochukua timu 11, maana yake utachukua watu karibu 330, unawatoa kituo kimoja kuwapeleka kituo chengine. Kwa hivyo hili limezingatiwa na serikali imezingatia hili kutokana na hali halisi ili kuweza kuepusha maambukizi. Masuala mengine, kuna masuala ambayo ya kawaida ambayo ya kuzingatia suala la afya kwenye maeneo mbalimbali, ikiwemo kwenye milango, ambalo suala hili kwamba milango ambayo itakuwa inatumika itatakiwa kuzingatia wakati watu wanaingia, wachezaji au viongozi, kuzingatia basi kama vile umbali angalau wa mita 1.5 au mita 1 ili kuwe wakati wa kuingia na kutoka uwanjani. Jengine, vifaa na nyenzo zitazotumika wakati wote wa michezo vinatakiwa kusafishwa vyema kwa maji tiririka na sabuni au kwa sanitizer kabla na baada ya mazoezi au mechi. Maana yake ni kwamba vilabu wakati vinafanya mazoezi vinatakiwa pia kabla ya kuanza mazoezi wahakikishe kwamba wamesafisha mikono yao, na pia baada ya kumalizika kwa mazoezi pia wanatakiwa wasafishe mikono yao, hali kadhalika na wakati wa mechi utaratibu huu utafuatwa.